Mtazamaji wa ZamaradiTV kwenye shughuli ya Dulla Makabila, kama ambavyo tumeona tumepiga story na watu wengi ambao wamehudhuria hapa, lakini pia tumeona matukio muhimu kwenye siku hii yake muhimu pia, ambapo tayari ameshafunga ndoa.
Hey.
Tuko ukumbini, nipo na dada zake hapa, niko na Amina, wengi tunamfahamu kama Siwa, lakini pia tuko na Flora Mvungi, rafiki wa karibu sana na Amina. Tunapiga nao story. Mambo, uko vizuri?
Poa sana.
Siwa vipi?
Fresh mtangazaji wa
Hebu niambie furaha yako siku ya leo kumuona mdogo wako amefunga ndoa.
ZamaradiTV.
Nimefurahi sana, nimependa kwa sababu ndoa ni ibada na amefanya hiyo ibada, kwa kweli amenifurahisha mdogo wangu.
Ndio. Okay, umekuwa uko mstari wa mbele kumsupport mdogo wako, labda bondi yako na Dulla ipoje kwenye kila ambacho anakifanya, unakuwa uko mbele zaidi kumsupport?
Ni mdogo wangu sababu nimemlea. Kwa hiyo namchukulia kama mtoto wangu. Ukimlea mtoto wako ukiona mafanikio yake unafurahi kwa sababu ulichokifanya kimeleta matunda. Of course.
Wakati anakuja kukushauri ama kuja kukupa taarifa ya mahusiano yake haya mapya, hebu tupe hiyo, ilikuwaje? Na wakati mpaka anakuambia anataka kufunga ndoa, kipi ulimwambia au kipi ulimshauri?
Nilimshauri kama umempenda na umpanga kumuoa muoe, kwa sababu kwenye Uislamu vitu vitatu. Kifariki unatakiwa uzikwe kwa haraka. Ukitaka kuoa uozeshwe haraka sana. Na ukitaka kuingia kwenye Uislamu unataka uingie kwa haraka katika dini. Kwa hiyo kwa sababu kasema nataka kuoa na jambo la heri, basi sikuangalia na mahusiano muda gani, kwa sababu kuna watu wamekaa miaka mingi na hawajaoana, lakini wamekutana mara moja chap, wamependana, kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo amekutana na mbuyu wake, amekutana na wasaizi yake, amekutana na rangi moja mwenzake, wamependana.
Pambe.
Kwa nini wasioane?
Okay. Flora, kwenye nchi ambacho anakiongea Siwa, unakisapoti kwa asilimia ngapi?
Na kisapoti 100%. Kwa sababu kwanza sisi wifi tumempenda. Kiukweli wifi hana mbambamba. Wifi kama unavyomuona mtoto mdogo, mtoto mlito, mtoto wameendana kimo, umri, tabia mpaka rangi. Zote ziko sawa.
Okay. Siwa, Dulla alioa, lakini pia kuna msichana alisema amempa mimba, lakini wote ulikuwa nao karibu na leo tupo kwa Zai. Labda hii situation unaihandle vipi kwa watu watatu afu unaonekana upo pale?
Alioa.
Yule alioa, nimefuta memory zote.
Alioa lini?
Memory, nimefuta memory.
Hajawahi kuoa, alioa Rahima.
Hatuna kumbukumbu hiyo.
Yaani mimi kwa sasa hivi kama simu nimeformat.
Nimefoma.
Nimefuta kumbukumbu zote. Labda unikumbushe kwa mbali sana.
Alimuoa nani?
Alimuoa Rahima ule dada tulisherehekea harusi yake.
Rahima.
Hapana. Mimi nahesabia hii ndio ndoa yake ya kwanza.
Okay.
Kwa sababu ndoa ambayo ameifanya kwa moyo mmoja, ameifanya mwenyewe, kumchangisha mtu Dulla, unajua ruhusa. Na kaipanga kwa muda mchache. Unanielewa sijui? Kwa hiyo na imani ya kushawishiwa. Sababu kitu ambacho amekifikiria tu na amekifanya, akushawishiwa na mtu na akili zake mwenyewe.
Ndoa hii kaipanga mwenyewe.
Ameoa akiwa na akili timamu.
Okay.
Maana kuna ndoa za kuoa kwa akili yako timamu na kuna ndoa nyingine za kushawishika, na kuna ndoa zingine za kushinikishwa, kuna ndoa zingine za mtu ananuia.
Za kushinikizwa.
Unataka kutuambia ndoa ya mwanzo kashawishiwa ama kanuizwa ama imekuwaje?
Ila naona kama haijakaa sawa kama hii. Mimi nimeielewa.
Hiyo umeielewa.
Naiona kama ndoa ya kwanza.
Sana.
Okay. Flora, wakati mnaenda kwenye shughuli mmeshavaa, mliposti video afu kuna caption pale chini mliiandika kidogo ambayo ilikuwa na utata. Hebu si watu fafanulie kuhusiana na ile caption.
Mimi caption nilikopi kwa Pacha. Pacha ndo kanikopisha nikaiweka kule.
Huyo atakuwa anaogopa kwenda polisi tu.
Na nilipenda.
Tumeandika wote.
Mmeandika wote. Nini ambacho kiliwasukuma ama ile caption ina maana gani kwenye ule ujumbe?
Si mbwembwe zetu wenyewe, sababu alitukuta mengi ndio mara kwanza.
Sana.
Yaani yule mtu aliolewa na alitufanyia matukio mengi, kwa hiyo leo tumetoa gudukuduku zetu.
Akamfanya kaka yetu atuchukie, awe mbali na sisi mpaka polisi tumeenda. Kwa hiyo tunashukuru, yani tuna furaha kiufupi. Ndio maana tukasema tunatuma salamu nje ya nchi. Ziwafikie.
Okay. Una kipi cha kumwambia wifi yako mpya tayari ameshaingia kwenye familia yenu?
Kashakuwa tayari kwenye familia, asijiweke kama mpya. Aingie kwenye familia yetu, atupende, akitupenda, akituheshimu na sisi tutampenda, tutamheshimu. Asipotuheshimu na sisi tunadharau. Unajua mimi katika familia ndo ninadharau kwa sababu sipendi kuburuzwa. Mimi siongeki na hela, mimi sipangiwi maisha. Unanielewa sijui, kichwa changu kibovu. Kwa hiyo akija vizuri tutakaa sawa na wifi yangu, nampenda vibaya mno. Akileta kwamba yeye mambo ya mimi sina swaga hizo. Namuona mpole tu, lakini dada sijui mambo ndani zaidi, namuona mpole, mstaarabu, mtoto mdogo ana shida. Kwa hiyo vingine nitamuelekeza kama mdogo wangu. Ila ukiona wifi mkubwa utamuelekeza nini na yeye mtu mzima? Unachomwambia akwambia wewe ulianza kuona jua juzi, mimi una muda mrefu eh.
Ndio hapo.
Kwa hiyo yule ni mtoto, nitamuelekeza kama mdogo wangu, na mdogo wangu watu wanaenda 1 2 3, ishi na mume wako hivi na hivi, atanisikia. Katika 10 nitakamwambia 7 atamsaidia, ataishi vizuri na mume.
Flora, una kipi cha kuongeza hapo?
Mimi nasema tu kwamba yani kwanza aishi na mawifi vizuri. Yani asijaribu kumtenga ndugu yetu na kadada zake.
Sawa?
Sisi ndo dada zake.
Ndio.
Tutagombana wewe, lakini mwisho wa siku damu iko pale pale, watapatana, wataongea.
Damu nzito eh.
Yeye ndo atakayekaa pembeni na Futa machozi na hamna atakayemfuta machozi. Hata akiwa na shida hataweza kuja kutulilia. Atuheshimu, asilete mbwembwe.
Okay. Ikitokea labda Dulla akataka kuongeza tena wa pili ama watatu kwa sababu dini inaruhusu, hii unaipokeaje?
Dini inaruhusu, lakini moyo wake ule mmoja akae na wewe mmoja. Dini inaruhusu kutafutania nao wingi. Ana hela gani ya kugawanyishana kwa wawili kutafuta matatizo? Hawa wanataka watu washinde vilingeni. Maana kwa ndoa mbili kushinda kilingeni, huko alogea huko alogea huko, hajakuwa chizi yule. Dulla mwenyewe unamuona mambo yake. Leo tena aenda akatafutiwa wakiwa wawili, huyu ashike huku kilinge, huyu achukue cha kitabu, huyu achukue cha tunguli. Kutakuwa na mtu hapo, sasa atanipotezea mtu. Babu abaki na mke mmoja anatosha na nini? Ana ipsi, ana rangi, ana sura, mpole, anataka nini kingine? Yaani kikubwa atulie.
Mrefu sio mfupi.
Kikubwa afanyeje? Watulie, sio mmoja wote. Dulla atulie, bi harusi naye pia atulie, ndoa yao idumu, wazee watoto wazuri, nipate mashangazi. Unajua kwenye mashangazi mimi, walokuwemo na wasiokuwemo wote wa kwangu.
Hey, hatari.
Sawa, cha kumalizia mnamwambia nini mdogo wenu Dulla? Tayari ndo ameshaoa leo, ameshakuwa mume wa mtu halali tayari.
Kikubwa bwana Dulla tunachomuhusia wapendane, wavumiliane.
Kabisa.
Ndoa sio kitu cha kawaida, ni sio kitu cha mchezo mchezo.
Ni kweli.
Kuna kila dhoruba. Yaani hapa kwenye mapenzi yao hapa inawezekana ibilisi hajaingia, lakini wameoana tu, matatizo ndio hapo hapo yanapoanza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo wavumiliane, wasiwe na haraka kufanya maamuzi. Pia wamtangulize Mungu sana mbele kabla ya kitu chochote.
Kabisa, kabisa.
Kwa wewe tayari upo kwenye ndoa miaka mingi sana.
Kwanza kumbe una akili.
Ume experience nini maisha ya ndoa?
Na experience ndio kwenye ndoa miaka mingi na mambo mazito, Mungu ndo anajua. Siri yangu mimi na Allah.
Basi sasa sisi tuwashukuru kwa
Mimi nasemaje? Kulala na mtu kuanzia kila siku, nalala mnaamka unamwona yule yule, sio kazi ndogo. Kama ulikuwa unampenda kwa wasiwasi au ameua kwa miemko, unajikuta tu huwezi kuendelea naye.
Uwezi.
Kwa hiyo yani yeye ajisacrifice. Wazungu wanasema ajisacrifice.
Kujitoa kafara.
Ajitoe kafara, ampende huyo huyo, awe na mke wake kama anavyosema pacha. Kila kitu kinachotokea mweke Mungu mbele. Sababu kama Mungu amuongoza kama yule ni mkewe, watafaulu na watafika mbali na watafanya vitu vikubwa. Sababu ameona watu wasanii, wote wana talent. Wifi ana mwigizaji, shangazi mwigizaji, baba anaimba. Kwa hiyo Mungu hapa vipaji. Vipaji ni automatically sare, kipaji mtu haendi kusomea.
Ausomei
Kwa hiyo watapata watoto wazuri, watafanikiwa katika maisha yao. Ni upendo. Wifi agawanye upendo. Sisi ndugu hatuwezi kuwa sawa. Mimi naweza nikawa niko sawa, kuna mdogo wangu yuko na tofauti, kuna mama yangu yuko na tofauti, sijui kaka yangu.
hata siku moja.
Atuvumilie. Binadamu sisi hatuwezi kwenda sawa. Mimi pia nina upande wa wifi zangu wana mapungufu, mimi pia nina mapungufu. Wifi zangu wananivumilia, maisha yanaenda mpaka kufika miaka 15 na mume wangu 20, 35, 40. Kwa uvumilivu. Amvumilie mume wake palipokuwa na mapungufu. Kuachana, kuachana no.
Basi sasa tuwashukuru kwa time yenu jamani. Tupo kwenye ndoa ya Dulla Makabila, tumepiga story na dada zake, wifi zake na Zainabu leo. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Zamaradi TV.